Ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV. Hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Septemba 5 mwaka 2024. Na miongoni mwa yale tutakayoenda kuyasikia ni pamoja na viongozi wa DRC na Uganda wamekutana mjini Goma kwa lengo la kujadili uundaji wa bajeti ya uwekaji wa mipaka. Na serikali ya Tanzania yakemea rushwa kuelekea katika uchaguzi mdogo mwishoni mwa mwaka huu na uchaguzi mkuu hapo mwakani. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hayo ni machache tu kati ya yale mengi tulionayo kwa siku ya leo, na kwa niaba ya wote utakaowasikia, mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa mjini Kigoma nchini Tanzania. Kwa moyo mkunjufu niseme karibu sana. Naam, karibu sasa tuanze kudusuru yale tulionayo, na tunaanzia mjini Goma ambapo tunaelezwa kuwa baadhi ya viongozi wa nchi mbili jirani barani Afrika, yaani DRC na Uganda, wamekutana mjini Goma kwa lengo la kuunda bajeti ya uwekaji wa mipaka katika sehemu ya milima ya Sabinyo hadi Rwindi inayounda mpaka kati ya Uganda na DRC. Na mkutano huo utakutanisha tume ya wadau wa kiufundi wa kudumu wa DRC na Uganda. Katika hafla hiyo iliyofanyika mjini Goma, Kivu ya Kaskazini, DRC iliwakilishwa na Meja Jenerali Peter Chirimwami, gavana wa kijeshi mkoani Kivu Kaskazini, pamoja na Vangi Mabiara Alfon wa idara ya kiufundi kutoka tume ya kudumu ya mipaka katika Wizara ya Mambo ya Ndani nchini DRC, na upande wa Uganda ikiwa ni Norbert Mwesigwa akisimamia ujumbe maalum kutoka Kampala. Meja Jenerali Peter Chirimwami aliyefungua rasmi kikao hicho amewakumbusha kwamba mipaka ya DRC ni urithi wa ukoloni wa mataifa mbalimbali ya Ulaya na yanaonekana kuwa muhimu katika utamaduni wa Afrika na pia na kuwa chanzo cha mizozo ya vita ya uvamizi, na hafla hiyo ni sehemu ya kutafuta suluhu ya mizozo hiyo.
Cette frontière héritée de la colonisation de l'Afrique par les Occidentaux est constituée d'une partie terrestre et d'une partie lacustre. Elle est d'un côté une opportunité sociologique, historique, économique et culturelle. Elle est cependant aussi devenue une source de conflits, de confrontations, de guerres, d'agressions et de résistance patriotique. Malheureusement, avec des conséquences multiformes et multidimensionnelles sur les conditions de vie. C'est justement dans les soucis de chercher à résoudre les conflits qui endeuillent souvent nos peuples historiquement liés que des initiatives de réponse se tiennent entre la RDC et ses pays voisins. Celle-ci, qui se tient dans ce beau cadre de l'hôtel Planète, fait une partie de ces lots. Elle est organisée dans un moment propice pour la population de la RDC en général et celle du Nord Kivu en particulier.
Wakati huo huo, Mvangi Mabiara Alphonse wa idara ya kiufundi amesema hiyo ni fursa ya kumaliza na kuendeleza kuweka mipaka halisi kati ya DRC na Uganda na kumalizia kazi ambazo ni zimetangulia tangu mbeleni.
Cette commission a la charge de reconstituer la ligne de démarcation de la frontière commune de Mont Sabinyo jusqu'à la crête de partage des eaux du fleuve Congo et de Nil. Cela était dû au problème des incidents qu'il y a eu dans les lacs à Vura, à Mahagi, et dans les lacs Édouard et Albert, puis aux alentours de Ishasha. Le travail que nous allons faire maintenant, nous allons intégrer ces tronçons. Dernièrement, il y a eu un problème au niveau de Busanza. Comme vous avez suivi dans les zones, on a parlé des bornes qui avaient été placées, qui avaient été déterrées, on a placé les bornes par Ouganda. Alors la grande commission mixte défense et sécurité avait jugé bon d'envoyer une délégation, une équipe technique pour vérifier cette situation. Et ce qui a été fait en mai 2024 ici, une équipe technique était descendue sur le terrain et avait pu visiter les tronçons. Et ils ont recommandé qu'il y ait une réunion ici à Goma pour élaborer le budget. Voilà, c'est l'objet de cette réunion. Cette réunion a pour objectif d'élaborer le budget des travaux de démarcation de la frontière qui va de Mont Sabinyo jusqu'à le côté de Bwindi pour, n'est-ce pas, faire apparaître sur le terrain la ligne de démarcation. L'objectif, c'est de démarquer les tronçons de notre frontière commune avec l'Ouganda, entre les monts Sabinyo et Bwindi. La distance est de 71 km. Dans les 71 km, il y a déjà 16 km et demi qui avaient été déjà bornés. Donc on a mis les bornes, mais on n'a pas fini les processus. La séance va prendre 3 jours.
Norbert Mwesigwa kutoka serikali ya Uganda amesema ni kitu kizuri, kwani serikali ya Uganda kamwe haitaruhusu mtu mmoja kukiuka mipaka.
Tuko hapa for a meeting between the two delegations from Uganda, meeting the delegation from DRC on the issue of reaffirming borders, DRC, Uganda. Uganda is committed and ready to reaffirm borders. What is delaying is just the procedures for the two countries to make sure that the process are facilitated for implementation of reaffirming borders. And I can't call it delaying. They are not delaying, but they are processes and procedures.
Na watu watatu wakiwemo Ramadhani Shaban, Kasim Kibona na Ramadhani Isa, wakazi wa manispaa Kigoma Ujiji mkoani Kigoma nchini Tanzania, wamekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kula njama za kutekwa, kufanya utapeli, uongo na kulaghai wazazi wao na ndugu wa karibu kuwa wametekwa kwa lengo la kujipatia kipato. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kigoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Philemon Makungu amesema watuhumiwa waliingia katika mtego baada ya wazazi kuripoti taarifa za kuwa wametekwa, ambapo uchunguzi ulianza na hatimaye kuwakamata na kukiri kufanya hivyo ili kujipatia kipato.
Ramadhani Shabani, mkazi wa Kichwele, ambaye inasemekana ni kocha wa mpira timu ya Kichwele, timu ya mpira wa miguu, alidai kutekwa akiwa anatoka nyumbani kwa bibi yake baada ya kujificha na kutoa taarifa ya uongo kwa wazazi, akiwashinikiza wazazi kutuma pesa kiasi cha shilingi 2,500,000 ndipo mtoto wao aachiwe huru. Sasa taarifa ikaripotiwa kituo cha polisi, tukafungua jalada la uchunguzi na baadaye akaja akapatikana na akafikishwa hapa kituo cha polisi, na katika mahojiano ya polisi akaeleza vitu mbalimbali alivyofanyiwa, mara alichomwa sindano, na akaeleza na simu kwamba watekaji walitumia simu gani, zile hela kwamba wazazi walitoa kikombozi cha kumkombolea, walitoa 2,500,000 na kwamba watu ndio wakamwachia. Baadaye tukabaini kwamba taarifa zilizotolewa za utekaji sio za kweli, na katika kufuatilia tukamkamata yule bwana. Nimkamata kumhoji, yeye akadai ameshirikiana na wenzake watatu, na kwamba sio kwamba alikuwa kule, bali alikuwa Mwanga kwenye nyumba ya mtu mmoja, alikuwa amefichwa pale, na pesa walizipokea wakagawana. Shida yako ya njaa ukalete shida kwa watu wengine. Swala la kutekwa mtu sio swala la kuchezea chezea, ni swala la uhai wa mtu. Kwa hiyo jamani, naombeni sana tushirikiane, na haya maswala yakiripotiwa lazima tuyachunguze. Kila mtu anayetekwa anafanya nini ikiripotiwa haifi hiyo kesi, haiachwi hivi, tutachunguza mpaka tupate mwisho wake.
Kuhusu ajali za barabarani hasa zilizohusisha madereva pikipiki maarufu bodaboda, Kamanda Makungu amewataka kuzingatia sheria za usalama ili kuepukana na ajali ambazo zinapelekea vijana wengi kupoteza maisha.
Na nyinyi kama unamiliki chombo cha moto lazima uchukue tahadhari, kile ni chombo cha moto, saa yoyote kinaweza kikapata madhara, hitilafu. Kwa hiyo tufate taratibu. Hasa bahati mbaya sana hii kada ya vijana wengi huwa wazingatii utaratibu, lakini tunaendelea kuwaelimisha, tusaidiane kuwaelimisha.
Na sasa tuelekee huko Nairobi nchini Kenya, ambapo tunaelezwa kuwa watu wanaoishi katika maeneo yanayohudumia maporomoko wametakiwa kuondoka, huku mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini Kenya ikisababisha kifo cha mtu mmoja na makazi ya watu kusombwa na maji. Dennis Chisaka kutoka Nairobi, Kenya ana habari hiyo.
Mtu mmoja amefariki baada ya kusombwa na maji jijini Nakuru kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Barabara na makazi ya watu yameharibiwa na mvua hiyo, wakazi wakilalamika kuhusu hasara waliopata kutokana na mafuriko hayo.
Mvua ilinyesha kubwa sana jana jioni na kulikuwa na mafuriko almost all parts ya Nakuru West, na kulikuwa na mtu mmoja ambaye alibebwa na maji akiwa na pikipiki yake. Tulipata pikipiki wakati wa jioni na pia tumeweza kuretrieve the body.
Na kwingineko, watu 13 wamepoteza maisha na wengine watatu wamejeruhiwa kufuatia ajali iliyohusisha matatu na trela katika eneo la Pangla Kisumu ndogo kando ya barabara ya kuelekea Kisumu kutoka Nairobi. Walioshuhudia ajali hiyo wamesema trela ilikuwa ikielekea Londiani ilipoteza mwelekeo. Watu watatu waliokolewa huku dereva wa trela aliyenusurika kwenye ajali hiyo akitoroka na hajulikani aliko.
Dakika kidogo nasikia tu toa kabla ya kichwa yangu hajaweka juu namna hii. Nimesikia tu sauti ya gari ama safari moja tu.
Hii ajali imesababisha kifo ya watu takriban 10.
Sasa tunaomba serikali watusaidie kwa hii njia, kwa sababu tunaona tunapoteza watu wengi kila siku. Juzi lori ilianguka, lori ya soda. Kwa bahati mzuri haikupata ajali sana, lakini juzi juzi tena tumepata basi imeanguka tena, imesababisha kifo ya watu karibu 5. Sasa tunaomba serikali mtusaidie kabisa kwa hii, kwa sababu hapa ni hotspot.
Barabara ni mbaya, hata ukiangalia hii barabara iko na potholes sana. Sasa tunaomba serikali itengeneze barabara, au watu wa Echiang kama wataki kazi warudi Echiang huko kwao, ama tutawafukuza.
Miili ya marehemu imepelekwa hadi chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya St Vincent Mission huko Muhoroni ikisubiri utambuzi kutoka kwa familia zao. Ajali hii inajiri siku mbili baada ya ajali nyingine iliyosababisha vifo vya watu 12 katika daraja la Nithi na kuibua maswali kuhusu usalama wa barabarani nchini Kenya, licha ya agizo la rais na mamlaka ya kushughulikia usalama barabarani kuahidi kushughulikia visa vingi vinavyoongezeka vya ajali barabarani. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Waandishi wa habari mkoani Kigoma wametakiwa kuzingatia maadili ya uandishi wa habari kwa kufanya kazi kwa weledi, hasa kwa kuibua matendo maovu ndani ya jamii, ikiwemo kuibua na kukemea vitendo vya rushwa, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Wito huu umetolewa na mkuu wa dawati la elimu kwa umma kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania mkoani Kigoma, Bwana Ibrahim Sadiki, mara baada ya kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari juu ya namna ya kuripoti taarifa za vitendo vya rushwa kuelekea katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.
Rushwa haimchagui mtu. Sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa inaeleza kwamba mtu yoyote atakayepokea, atakayetoa ama atakayeahidi kupokea ama kutoa kitu chochote kwa ajili ya kuenenda kinyume na taratibu, maadili na sheria, mtu huyo anakuwa ametenda kosa la rushwa. Kwa hiyo wito wangu kwa waandishi wa habari, tunaamini kupitia mafunzo haya wameelewa kwamba kipi wanatakiwa kufanya na kipi hawatakiwi kufanya. Lengo ni kuweza kuleta tija katika hiki ambacho tunakiendea. Wafanye majukumu yao kwa kuzingatia misingi ya maadili ya kazi yao. Waone tu wao wenyewe kwamba endapo atatoa taarifa zisizokuwa sahihi juu ya mtu fulani, ile jamii ambayo itapokea na kumwamini yule mtu kwa sifa ambazo mtu huyo hana. Kwa hiyo kutokana na haya tunayaona kwamba wana wajibu wa kusimamia misingi yao ya kazi, wana wajibu wa kusimamia maadili yao ya kazi, kuto kujifungamanisha na chama chochote cha siasa, wasimame kwenye misingi ya kazi.
Amesema kumekuwa na baadhi ya viashiria vya rushwa wakati wa uchaguzi, ikiwemo wananchi kupatiwa mavazi na fedha kutoka kwa wagombea. Hata hivyo, baadhi ya waandishi wa habari waliopata mafunzo hayo wamesema kuelekea uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa watahakikisha wanaandika habari kwa kufuata maadili ya waandishi wa habari na kuibua vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikitolewa na watu wasiokuwa waaminifu.
Kwa majina naitwa Timotheo Leonard, ni mwandishi wa habari wa Radio Joy FM. Kwanza nipongeze TAKUKURU kwa namna ambavyo wameendelea kutoa elimu ya kuwaelimisha waandishi wa habari kutambua namna bora ya kuandika habari ambazo kuelekea kwenye uchaguzi zitakuwa na msaada mkubwa, hasa kwa kuhakikisha kwamba wananchi wanatambua viashiria vya rushwa. Tunatamani kila mwananchi kuhakikisha kwamba anamchagua kiongozi aliye bora na si kumchagua kiongozi baada ya kuwa amepata kitu chochote kile cha thamani. Kwa hiyo baada ya kuwa TAKUKURU wametupatia mafundisho haya, sisi kama waandishi wa habari tutahakikisha kwamba wakati wa uchaguzi na kabla ya uchaguzi tunahakikisha kwamba kwenye vipindi vyetu taarifa nyingi ninazifuatilia zile za kuwaelimisha wananchi namna gani watambue kwamba mgombea akikupatia kitu chochote cha thamani au kukuahidi fedha ni kitendo cha kutaka kukupatia rushwa ili baadaye wewe umchague apite. Sasa ukimchagua baada ya kuwa amekupa kitu cha thamani, maana yake ni kwamba tunaweza tukapata viongozi ambao sio bora.
Majina yangu mimi naitwa Sofia Cosmas. Kiuhalisia mafunzo ni mazuri na ukizingatia malengo kuna vitu vingi tunavipata. Kwanza ile kujiamini kama mwandishi wa habari. Ukiachilia kujiamini, kujua kwanza sheria pia kwamba unapofanya kazi zako ni nini unatakiwa kuzingatia.
Ni nini unatakiwa kufuata pasipo kuogopa na kuwaza kwamba labda watanichukuliaje, lakini pia kuwa na ile hamu na kiu ya kufichua uovu pale ambapo unakuwa unauona unatendeka, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa taarifa hiyo kutoka mjini Kigoma nchini Tanzania ndiyo inatamatisha taarifa yetu kwa siku ya leo, na nikukumbushe tu kuwa miongoni mwa yale ambayo umepata wasaa kuyasikia kuwa ni pamoja na viongozi wa DRC na Uganda wamekutana mjini Goma kwa lengo la kujadili uandaaji wa bajeti ya uwekaji wa mipaka. Na serikali ya Tanzania imekemea rushwa kuelekea katika uchaguzi mdogo mwishoni mwa mwaka huu na uchaguzi mkuu hapo mwakani. Msikilizaji, kwa hayo na mengine mengi, ni kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, lakini pia nikukumbushe tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio washirika. Kwa niaba ya wote waliohusika katika uandaaji wa taarifa hii ya habari, Hassan Chawera akiwa mjini Goma, Dennis Chisaka akiwa Nairobi, mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa mjini Kigoma. Asante, hadi wakati mwingine, ni kutakia siku njema.